Naam, shukran za dhati kwa kuzidi kutegea Mizizi ya Habari. Karibu tuendelee. Mwanahabari wetu Sylvia Anyango ameingia nyanjani na vilevile kupokea taarifa za wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani wa KCSE kutoka kote nchini, ambapo wanafunzi 1216 walifikisha alama ya A na wengine 8470 wakijivunia A-. Sylvia anatuletea mbwembwe za matunda ya ukakamavu darasani na ushindi wa kiakademia.
Sherehe zilitanda kote nchini baada ya matokeo ya watahiniwa wa mtihani wa kitaifa KCSE kutangazwa mapema leo. Hapa jijini Nairobi katika shule ya upili ya Jamhuri, wazazi pamoja na walimu walijumuika kumpongeza Ndinda Philip Mulatia kwa kuongoza kwa alama ya A licha ya kumpoteza mamake siku 2 baada ya kukamilisha mtihani wake.
So I was shocked at first. I was anxious. I thought it was a dream. So I had to pinch myself first and, oh, I'm okay. So my motivation was my mom. She used to motivate me, although sadly she passed after I finished the exam.
Maalum vile vile anaeleza furaha yake baada ya kupita licha ya kusoma katika shule ya kutwa.
My target grade was A-, which I am happy that I got it. And actually it has not been an easy journey because from the beginning we used to wake up at 4 a.m. each day and we have an exam at 5 a.m. So it's not been an easy journey.
It has not been easy. He's a day scholar. I did everything for him. I gave him the moral support because when he did his KCPE, he felt disappointed with the results.
Matokeo haya, kulingana na mwalimu mkuu ambaye alikuwa mgeni kwenye shule hiyo, yalitokana na jitihada zilizowekwa ili kubadilisha mtazamo wa wanafunzi kwa masomo.
I worked on the teachers and we formed a team. I influenced their attitude, I influenced the way they were looking at it. And finally we were able to work together. And by second time we were already set.
Katika kaunti ya Laikipia, shule ya upili ya Nanyuki, Stella alikuwa miongoni mwa wanafunzi 15 ambao walikuwa na alama A, huku wanafunzi 286 wakihitimu kujiunga na vyuo vikuu.
2022, for example, we had 4 clean A. This year we have 15. 2022, we had 44 A minuses. Today we have 72 A minuses.
Vilevile katika kaunti ya Embu, shule ya upili ya Moi, wanafunzi 8 walipata alama ya A, huku wawili waliongoza kupata alama 84.
Matarajio yangu yalikuwa A, lakini haina shida. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu ambacho tunapata. Kwa hivyo mimi sina shida. Tegemeo langu ni kwenda University of Nairobi, naweza kufanya medicine na niwe daktari ili niokoe maisha ya watu.
Tabitha Muthei kutoka shule ya upili ya Kieni vilevile aliongoza kwa alama ya A. Wanafunzi wanaposherehekea matokeo mazuri ya mtihani wa kitaifa wa shule ya upili wa mwaka 2023, kuna haja ya ushirikiano kati ya wazazi, walimu na wanafunzi ili kupata matokeo mazuri. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.